Ila sijawahi kufanya kitu kama hicho, si unanielewa? Na wewe sasa nataka unisaidie kitu hiki kimoja, kama nilivyokuelekeza. Yule naweza nikafanya mpango, ila mpango wenyewe mimi najitoa. Mimi nataka kitu hiki kimoja kutoka kwako, nataka nifanye mapenzi nawe.
Haya,
Nashukuru sana kwa hilo.
nami nashukuru bibi wangu.
Ndio, ndio.
Sasa mi kuna umeme unanisumbua sumbua kule nyumbani, kwa hiyo itabidi uje unitengenezee.
Umeme unasumbua vipi? Yani taa au
Yaani taa, sasa sijajua tatizo ni nini.
Taa?
Eh.
Sema namshukuru Mungu kwa hilo.
Haya, nami nashukuru Mungu.
Afande, basi nikuombe hata nionane naye kidogo tu nipate kumsalimia.
Ndio. Sawa, kumwona utamuona, ila utamuonea kupitia dirishani.
Sawa, haina shida afande, yaani mradi tu mimi nimuone, najua hali yake ni ngumu.
Nikukute nje. Jay, Jay.
Naam, afande.
Ndugu yako amekuja kuona, mwangalia.
Jay, jamani, mambo?
Sam, hivi kweli wewe ndio umeruhusu lile litokee kweli?
Hapana Jay.
Kweli ndugu zako kunifanyia mimi kitendo kama hichi? Salma, mimi nakuja kukaa jela kwa ajili yako Salma. Salma, nakuja kukaa jela kwa ajili yako kwa kitu ambacho sijakifanya mimi Salma.
Jay, sio kwamba mimi ndio nimetaka uwe hivi mpenzi wangu. Kumbuka kakaangu alivyokuwa na akili zake zile na ugorofi wake ule, hata nikimwambia chochote hawezi kunielewa kakaangu.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Ah,
Vipi, mbona marungu?
hapana, yani kuna mtu namtafuta. Vipi, Salma yupo huko?
Ah, sijamuona mimi kabisa.
Yani mimi natoka pale nyumbani naingia ndani nakagua pesa zangu nakuta hakuna hata shilingi 100.
Ya maana ameiba, ametoroka ama vipi?
Yani mimi natoka huko napotoka nakuja na watu wanadai madeni, naingia ndani nachukua fedha nakuta fedha hakuna hata shilingi 100.
Sasa kama hujazikuta zimeenda wapi?
Na uhakika kama hajachukua kupeleka kutoa mchumba wake nani lock up kule, kwa sababu mchumba wake mpaka sasa hivi tunapozungumza nimemweka ndani.
Huyo mchumba wake yuko wapi? Maana unanichanganya. Huyo mchumba wake anamkomboa wapi?
Mchumba wake nimemweka ndani, kafungwa kabaka mdogo wangu.
Eh?
Najua hili jambo la muda tu mpenzi wangu litapita, naomba univumilie, bado nafanya jitihada mradi utoke nje.
Salma, itapita lini Salma? Itapita lini Salma? Mimi nakaa huku, hujui shida ya huku Salma. Salma, hujui shida ukaa humu ndani Salma, ndio maana unaongea hivyo, unajua kitu rahisi Salma. Ingali ungekuwa unajua shida nazozipitia mimi huku ndani Salma. Na mimi sijawahi kukaa sehemu kama hii Salma.
Jay, nakupromise nitafanya juu chini Jay, mradi utoke nje. Wewe mwenyewe unajua mimi mwenyewe siwezi kukaa bila wewe mpenzi wangu.
Salma, najua unanipenda lakini yani sijui kama unajua mimi nakupenda zaidi ya wewe unavyonipenda. Salma, tambua mimi nakupenda Salma. Salma, mimi nakupenda.
Salma, mimi mtaani wananiita lialia kwa ajili yako Salma. Kwa heshima yako Salma, nilisema kabisa siwezi kufanya chochote na wewe mpaka nilete barua kwenu. Lakini angalia leo hii ndugu zako wanachonifanyia Salma. Salma, mimi nachoka Salma. Ah.
Yaani unashindaje kujua da kuwa rafiki yake kipenzi, yani shoga yake, eh? Yaani anakaa humu ndani. Unashindwa kujuaje kweli?
Hajaniambia, kwa hiyo siwezi kujua. Hiyo tatizo nalo.
Sio tatizo dogo, sio tatizo dogo. Yaani mpaka linachemsha akili.
Hapo nipo sasa mimi nachanganyikiwa. Inakuwaje sasa hapo?
Yaani hapa kwa sababu yani kinachoniumiza ni pesa zangu, kwa sababu mimi mwenyewe nadaiwa madeni ko, alafu nakuja kulipa madeni na kuta kachukua hela zangu hizi, hela hazijaenda sehemu nyingine, atakuwa ameenda kumtoa mpenzi wake. Sasa nasema hivi, siongei mengi, naona kama nachelewesha muda, yaani mshale wa saa naona kama hutembei. Mimi naendelea kumtafuta.
Haya.
Salma, mimi nachoka Salma. Salma, mimi nachoka Salma.
Jay, nakuahidi. Nakuahidi Jay.
Salma, mimi najua ni wewe na familia yako.
Hapana Jay.
Salma, ungekuwa unanipenda usingefanya hicho ulichokifanya.
Wewe vipi? Mbona unataka kutuharibia mlango?
Hapana.
Muda umeisha, nimekupa dakika 10 zimeisha. Nimekwambia muda umeisha. Oya, kakae kule.
Salma,
Kaa kule, acha kelele hizo. Kwa mwanaume wewe vipi wewe?